Hii familia hii, labinatuha, majengo yake, asasuha, msingi wake, nashatatuha, rawatuha, uko mabegani kwa sisi wanaume. Mwenyezi Mungu ametukalifisha tumtafutie pahala pa kuishi mwanamke. Mwenyezi Mungu akatukalifisha tumtafutie chakula, riziki. Mwenyezi Mungu akatukalifisha na Uislamu tumtafutie cha kuvaa. Hayo yote ni majukumu yako wewe mwanamume. Ili nisijitoe, ni majukumu yetu sisi. Mtume anasema an tut'imaha idha ta'imt wa taksuwaha idha iktasait, ni kumlisha kile utakachokipata katika riziki, ni jukumu lako wewe. Fahamu kwamba ikiwa huko nyumbani ana njaa, basi wewe ni masul. Na Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na mtaulizwa na Mwenyezi Mungu, mmekichungaje mlichoachiwa mkichunge? Wataksuwaha idha iktasait, akiwa uchi, kenda uchi, jukumu lako utaulizwa, kwa nini ulimwacha uchi wakati wewe uliulizwa umekubali? Ukasema ndio nimekubali. Amana ile ulifanyaje? Ulichukua dhamana, ulichukua. Wala tadrib alwajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt. Adab unatakiwa wewe mfundishe. Qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoeni watu wenu baada ya kujiokoa wenyewe nafsi zenu na moto. Jukumu lako wewe pia hilo. Hayyi laha arraha, muandalie mazingira ya kumpa amani. Jukumu lako pia hilo. Toka kalime, unamfanyia yeye. Toka nenda kazini, sio zinaa, nenda kafanye kazi, unamfanyia yeye. Katafute riziki, unahangaika. Hiya baqiyat fi baitiha muazzazatan mukarrama. Muhangaikaji hapa ni wewe. Yeye yuko nyumbani kama princess, muazzaza mukarrama, kama malkia, anasubiri kile utakachomletea, anasubiri kile ulokwenda mbio, anasubiri kile ulichochuma unamletea. Muazzaza mukarrama. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Angalia uslubu ya Qur'an. Nabii Adam baada ya kusujudiwa na malaika, Ibilisi akakataa. Allah akamwambia huyu ni adui yako, asije akakutoa peponi. Ukitoka fatashqa. Kwa nini usiseme fala yukhrijannakuma? Kwa sababu dhamiru tathnia, dhamiri ya watu wawili kawahutubia nani na nani? Adam na mama Hawa. Fala yukhrijannakuma min aljanna, asiwatoweni nyinyi wawili peponi. Sasa mafrudhu kusema fatashqaya, mkitolewa katika pepo fatashqaya, nyinyi wawili mtapata shida, mtakuwa wabaya, mtahangaika, kurudi tena huku itakuwa tabu, ile shakawa, tabu zitapatikana. Kwa nini wasiwe wote wameambiwa neno fatashqa? Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa anta wahdaka ya Adam, we peke yako utapata tabu, we peke yako, kwa sababu a'ba'ul usra thiqaluha satatahammaluha anta ya Adam, bainama almar'a baqiyat fi baitiha mu'azzaza mukarrama. Yote majukumu utabeba wewe, utahangaika wewe, utakwenda mbio wewe, uhakikishe huyu unamwandalia asbabu raha, asbabu saka. Yeye majukumu yake ni mawili tu, la thalitha lahuma. Watusikie kule majumbani, Majukumu yao ni mawili tu, la thalitha lahuma. Nini? Antaisha lizaujiha sakanan wa rahma wa wuddan wa an turabbi alawlada ala ahsani alhal. Mawili, amuandae mumewe kwa kumsaidia, kwa kuishi naye kwamba yeye ni kitulizo chake, amuandalie mazingira ya utulivu mumewe, sakana wa rahma, awe na huruma, wa wuddan, awe na upendo. Yeye yuko huko nje anahangaika, anakwenda mbio, sasa hivi yuko shamba, sasa hivi yuko kiwandani, sasa hivi yuko dukani, sasa hivi wengine yuko kwenye madege ya Fly Dubai na Emirates na Kenya Airways na Ethiopia na nini, wako wanahangaika, wanahangaika, wanamhangaikia nani? Wewe nyumbani pale mwanamke. Na wengine huingia mpaka kazi za haramu, wakakwiba, wakakaba, wakafanyaje ili wewe uje upate kula. Hatusemi waendelee kazi hizo wanafanya kwa sababu yako wewe pale. Kila kukicha bwana wife, bwana wife, bwana wife, bwana wife, imekuwa kama dhikrillah, wife, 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 muazzaza mukarrama. Wewe upo nyumbani pale, lakini usra mgongo wake mwanamume ndo anabeba. Na si wewe tu unamuhitajia, taifa nalo linamtaka, taifa lake linamtaka, taifa lake ajenge taifa lake, sio ajenge nyumba yake tu, ajenge na taifa lake. Awe mfanyabiashara mzuri, awe analipa ushuru TRA, awe anakwenda ZRB kufanya mambo yake, awe na yeye kodi anatoa, na mambo yeye yanamtaka, na yeye taifa linamtaka. Awe vipi, yuko navutwa, huko navutwa. Na si wewe tu nyumbani unamtaka, na sisi pia hapa wanajamii tunamtaka, sisi pia tunamhitaji. Huyu ndo mwanamme, huyu ndo sisi hapa vijana, nyinyi nyote hapa mliokuwa mbele yangu hapa ni vijana kati ya miaka 25, 19 na 30. Nyinyi ndio tunaowazungumzia katika munasaba huu. Mfahamu kwamba nguzo kubwa thabit ni wewe, kwa yule mwenzako kule na wewe. Fahamuni kwamba ndio Uislamu wote na ndio jamii yote. Anakuhitaji yeye, tunakuhitaji sisi, nchi yako inakuhitaji, jamii inakuhitaji. Fahamu kwamba kuna jambo kubwa sana katika haya ambayo ametuachia Nyundo hapa, kubwa sana. Ndio maana mmoja wao aliambiwa mwanamke, mumeo huyu anakuja, simama kampokee. Akajibu, mimi mwenyewe nataka kupokewa hapa. Angalia, simama kampokee mumeo. Anasema, kwani haipajui pahala pa kuweka mizigo? Kama jikoni anakujua, kama chumbani anakujua, kama kumpokea mimi mwenyewe nahitaji wa kunipokea. Ndio maneno yenu huko majumbani. Iko wapi ile kwamba ish laha sakanan rahman wuddan? Iko wapi? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Iko wapi aya hii? Kwa kazi hizo tulizozitaja, kondeni ametoka, amelima robo eka kwa siku nzima, kapiga peke yake, kafanya kazi, kachoka, yuko bandarini, anabeba mizigo, anakuja mpokee kilichokuwa mkononi. Anasema mimi mwenyewe nahitaji kupokewa. Dogo tu lile la kumpokea umeshindwa, mengine utayaweza? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, Abdullah ibn Amr anaisimulia hadithi hii, anasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Ameipokea hadithi hii al-Imam an-Nasa'i wal Bazzar fi isnadaini ahaduhuma isnaduhu jayyid. Hadithi Mwenyezi Mungu hamtizami kwa jicho la rehma mwanamke ambaye hana shukurani kwa mumewe. Kwani unafikiria mwanamume kapewa Cheo kwa sababu tu kwamba ana ndevu au ana masharubu au kwa sababu ni mwanamume. Kuna majukumu huyu katwikwa. Allah siseme tu bure bure, arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Hawa wana majukumu makubwa tumewapa, kwa hiyo tumewafanya ndo wasimamizi wenu, ndo viongozi wenu, kwa sababu kila mnachokiona katika hii dunia kizito tumewatwika wao. Zile adawati za kukuandalia wewe pale nyumbani kwamba unaishi vizuri ni jukumu lake. Ile nyumba ambayo unaiona nzuri ni jukumu lake. Kile chakula kitamu ni jukumu lake. Zile nguo unazovaa ni jukumu lake, na mengineyo. Na si wewe tu, na watoto watakaozaliwa. Hauna shukrani? Hauna shukrani? Nasema la yanzuru Allahu tabaraka wa taala ila almar'ati allati la tashkuru li zawjiha, mwanamke ambaye hana shukurani, ha appreciate yale anayoyafanya mumewe, bado anaonekana hajafanya chochote, na nguvu zake zote anajitoa kwa ajili ya kumake happy mke wake, lakini haonekani kwamba anafanya kazi. Tumesema la yanzuru Allahu ilayki ayatuha almar'a bi'aini rahma liannaka la tashkur li zawjika, humshukuru mumeo. Hatari huyo, huyo mume ni hatari huyo. Hatari yake nini? Husain ibn Muhsin anasema siku moja alikuja kama ni shangazi yake au halo yake kwa Mtume. Mtume akamuuliza yule halo yake Muhsin, Husain ibn Muhsin, adhatu ba'lin anti, we mama una mume, umeolewa? Yule mume akasema, yule mwanamke akasema naam ya Rasulullah, nimeolewa. Akasema aina anti minhu, swala aina anti minhu, hebu nieleze unaishi naye vipi? Ile ujana dume akaambiwa ni qiwamu, wewe ukoje? Uko vipi nyumbani kwako naye? Qalat ya Rasulullah la aluhu ala shay'in au bi shay'in illa ma ajastu anhu. Ya Rasulullah, ninavyoishi naye bwana huyo simkatalii jambo lolote isipokuwa lile ambalo sina uwezo nalo, ko nje ya uwezo wangu. Yani mimi katika taa nimemaliza, ma qassartu, si kusuru katika jambo lolote. Hivyo ndivyo ninavyoishi na mume wangu ya Rasulullah. Mtume akisema innahu jannatuki wa naruki, nimekuambia hivyo kwa sababu huyo mumeo ndo pepo yako, huyo mumeo ndo nani? Moto wako. Katika hadithi nyingine, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat aljanna min ayi abwabiha thamaniyati sha'at. Akimtii Mola wake, akifunga saumu yake, akimtii mume wake, akijihifadhi, anaingia peponi kwa mlango anaotaka. Huyo mume ni hatari. Leo wewe unaambiwa kampokee, unasema mimi mwenyewe nataka kupokewa. Unaijua wewe fadhila na utukufu na cheo cha mume mpaka unasema maneno hayo. Mtume anakuongeza anasema hivi, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Lau kama kuna sheria ya kiumbe kumsujudia kiumbe mwenzake, ningemuamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lakini la sujuda illa lillah, hakuna kumsujudia kiumbe, sijida ni kwa Allah peke yake. Lakini sheria hiyo ingekuwepo, basi wanawake wote wangetusujudia sisi waume zao, kwa fadhila anazotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Ummu Salama anasemaje katika hadithi? Msikilize. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote aliyekufa hali ya kwamba mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke anaenda peponi. Mwanamke ambaye mumewe yuko radhi naye, huyo mwanamke akafa hali ya kwamba radhi ya mumewe kaipata, huyo mwanamke anakwenda peponi.
Rawahu Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatuachia hapo. Katika hadithi nyingine anasema, idha daa ar-rajulu zawjatahu ila firashihi faabat, atakapomuita mwanamme mke wake katika kitanda chao cha starehe zao kwa ajili ya starehe za nyumbani, mwanamke akakataa kwa ujuba na kibri, laanatha almalaikatu hatta yusbih au hatta tusbih. Atakapomuita mwanamme mke wake kitandani kwa ajili ya starehe zao, faabat, akakataa, wabata wa huwa anha ghadban au bata ghadban anha, akalala mwanamme na hasira kwa mkewe, laanatha almalaika, malaika huwa wanamlani mwanamke usiku kucha. Malaika ni akina nani ndugu zangu? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, viumbe watakatifu hawamuasi Mwenyezi Mungu. Viumbe hao wakikulani utapona wewe? Yani usiku kucha wanakulani wewe tu, wanakulani wewe, wanakulani wewe mpaka kuna kucha. Kama ni masaa 10, ni masaa 12, kama unalaaniwa na malaika mpaka kuche. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ithnani, watu wawili, la tatajawazu salatuhuma ruusahuma, watu wawili sala zao hazivuki juu ya vichwa vyao. Watu aina mbili, hata wakisali sala zao hazivuki juu ya vichwa. Si tukiswali sala zinanyanyuliwa zinakwenda mbinguni. Sasa kuna watu wawili wakisali sala zao hata kichwani haifiki. Kama una kimo cha mita 2-3 hazivuki pale, hazivuki. Ni akina nani hao? Wasikilize. Abdun abiqun min sayyidi, abdun, mtumwa aliyekimbia kwa bosi wake. Abdun abiqun an muwalihi, mtumwa aliyekimbia kwa bwana wake. Hata yarji, mpaka arudi. Wa zaujatun aswat zaujaha hatta tarji, na mke aliyemuasi mumewe mpaka arudi. Kuna salama hapo? Sasa vijana wengi hapa naona kama ni vijana, lakini wanao wake na wajua baadhi yao. Kweli haya yaliyozungumzwa na Mtume, wake zetu hawana haya majumbani? Anasema ni wengi sana, tuko wengi. Mke wangu basi unipokei. Ah, wewe nawe umezoea kila siku kupokea watu, kwani wewe ni nani? Tunajibiwa. Na usiku ukimwambia sogea huku, bwana kila siku utaniua. Vijana wanacheka, wanajua kweli yanatokea. Na kwa nini nikuue? Basi bata anha ghadban, analala huku ana hasira naye, laana za malaika zinashuka. Naam. Au haijawahi kufika siku moja akakuasi, akahama kitanda au akahama chumba akaenda zake huko wiki nzima anakuasi. Yani hakuna taa, hakuna amri. Haya yote yanatokea katika majumba yetu, wake zetu. Salama iko wapi? Alafu sisi tunatafuta, mbona tumeharibikiwa? Kama nyumbani mke wako analaaniwa kila siku na malaika, kiumbe huyu anayelaaniwa, vipi wewe utapata insafu? Itapatikanaje?